Niko na ndugu zangu hapa, huu mtaa watausema wao. Maanake mimi nimekuja kama mgeni. Shoga yangu, mambo?
Poa shoga yangu.
Haya, hebu jitambulishe maanake sasa hapa ndo unaona na ndugu jamaa na marafiki zako, kama mwanamke mwenzako, kama kuna mtu unawadui naye leo ndo anakutazama live. Jina lako lile maarufu hasa hapa mtaani.
Jina langu maarufu watu wanaolifahamu kwa watu wa mtaani kwetu yani Aisha Buyu. Sawa, ndio maana jina langu maarufu ambapo hata kumwona mtu miaka miwili anakuleta paka mlangoni.
Sawa, niko kwenye mtaa wenu, lakini nataka watu wafahamu mtaa huu unaitwaje kwanza, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwasogezea mitaa na maisha ya kila siku ndani ya Clouds TV.
Mtaa huu, mtaa ulonilea mimi na ulonikuza, mtaa unaitwa Sogodo. Lakini Sogodo kwa watu wengine ambao wasolijua wanavolichukulia wanajua wao. Mtaa wa Sogodo. Ushaelewa? Kwa mimi hapa nalolijua najua maana Sogodo. Ila kwa mwingine asijua najua Sogodo kuna wanawake wa Bukujelo paka jelo.
Ni kweli inayo tabia au watu wameamini tu?
Tabia hiyo hamna, lakini watu wanavyochukulia. Kwa sababu mtu kama mimi nimemwambia bwanangu, kuna bwana alinitongoza mambo ya mtandaoni hayo, kanitongoza. Oh, nataka tujuane, sio nikamwambia mimi nakaa Sogodo. Sogodo mwanaume anashtuka, yani nikimwambia Sogodo tu kama nakaa Sogodo basi yani anakalia mbali mita 100. Wewe unarudi unadhani. Sasa hivi mtu usemi, mimi mtu akiniambia sasa nakaa naambia Masaki. Ila kwetu Sogodo.
Sogodo maana yake nini?
Sogodo maana yake njaa. Lakini watu wasiojua wanajua Sogodo wanavyoichukulia wao.
Kama ile ulioniambia mwanzo.
Sawa? Mtu asijua anajua Sogodo wanavyoichukulia wao. Lakini Sogodo maana yake njaa.
Kwa inaonekana mtaa zamani kwa kuna njaa kali.
Kwa hapo njaa kali sijajua. Lakini njaa ilikuwepo kwa sababu hamna sehemu ambayo hamna njaa.
Njaa ilikuwepo. Ila njaa pia inazidiana.
Njaa inazidiana. Sasa mtu naye anatoka huko anapotoka toka anajiita mimi naitwa kama huyu ana shoga yangu hapo atasema oh mimi naitwa mfano Mwana Sogodo. Wewe unajua maana Sogodo?
Hapa mtaani kuna mtu ana jina linaitwa hivyo.
Ndio watu hapo wanajiita mpaka mtandaoni. Alafu wanazidi kutuharibia jina letu. Mtu hajui maana Sogodo anajiitaje Sogodo?
Hapo sasa. Na wanasema majina yanaumba. Kwa hiyo ukijiita hivyo it means utakuwa njaa.
Wewe uweze ukatoka huko tu kaenda kujiita mtaa mtu. Mimi najiita mtu fulani Sogodo, ukamaliza jina mtaa mtu bila kujua maana.
Bila kujua maana. Sawa. Hiyo ndo Sogodo na hiyo ndo maana ya Sogodo. Mtaa huu leo una mambo mengi sana, lakini nataka nikusogezee machache maana muda hautoshi. Hebu niambie, maisha ya huku mtaani yako vipi?
Maisha huku mtaani, watoto wa huku ndo wanaongoza kwa uchawi. Jamani wasichana punguzeni uchawi. Wasichana wa Sogodo punguzeni uchawi jamani. Nyie kama hamna bahati hamna tu. Sio bahati ya mwenzio unataka kwenda kuilalia mlangoni jamani. Mabinti huku ndo wachawi, wa mama huku uchawi wamepunguza, ila wasichana wa huku dakika mbili huku kumchukua bwana kumweka kwenye chupa, wewe anakusahau kama moyo. Yaani ule bwana ule ambaye mlikuwa mnalala wote anakuambia hivi na hivi. Kukupita kama njia huku uchawi. Yaani uchawi wa maendeleo. Mimi mara mwisho kushika hela mwezi wa 6, 600,000 sijashika tena mpaka huu. Mtaa nuksi huu.
Hebu ngoja kwanza.
Mtaa nuksi.
Kwa hiyo au watoto wadogo wachawi wanakuwa wamerisishwa au wanaenda kwa waganga kuwafanyia nini ili mradi muharibikiwe?
Wachawi tunawajua, watoto walioachwa mikoba huku tunawajua, na wanaenda kwa ganga kuturoga pia tunawajua. Wote tunawajua. Tunaangalia tu. Tena kama mimi nawajua vipi wabaya yangu, nawaangalia.
Kwa kumbe watu wamerisishwa.
Watu wanalisishwa, watu wanga, watu wachawi, yani watu wachawi. Mimi jamani nasikitika. Mimi nilikuwa napigiwa simu naondoka naenda nyingine, nikirudi mtamu. Sasa hivi nimechunda, nimechundishwa hatari. Mtaa nuksi.
Asante. Jamani, huyo shoga yangu anaitwa Aisha kutoka Sogodo. Mwenyewe anakuambia Aisha Buyu.
Aisha Buyu.
Sio Aisha Sogodo.
Aisha Buyu. Hizo Sogodo, Sogodo njaa maana yake watu hawajui ndio hilo jina wanavyoshangaza wanavyolivamia. Mimi huu mtaa ulonilea ni Sogodo.
Sawa, Aisha, narudi kwako. Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwana.
Hivi huyu ndo shoga yako kindaki ndaki au uliniambia shoga yako nani?
Ndio shogangu tumepigana hatari zaidi ya mara 4 na tunapendana vipi? Watu wanatuangalia tu, walikuwa wanasubiri tusiongee. Tunaongea hatari na shogangu.
Kwa hiyo kumbe mashoga mnaweza mkapigana na mkarudi kuongea.
Kawaida kukosana, sisi binadamu tushashikana, huyo muulize hapo. Zaidi ya mara hizi 3 na ushoga unaendelea afu hatujali.
Ah, hiyo nimeipenda hiyo. Mnapigana bado mnaendelea na ushoga. Hebu niambie kwa nini tusitumie huo uchawi kuingiza pesa? Aisha. Au tutumie huo uchawi kufanya maendeleo. Kwani haiwezekani kufanya uchawi kuleta hela?
Wanatujambia sana, tunajambiwa jina lika letu. Unakaa na rafiki yako msichana lika lako naye mlogi. Yaani wanatujambia, waache kutujambia jamani. Hali yenyewe ngumu.
Wanatujambia. Yaani hicho mimi ninachopata. Mimi mtu akina nimeenda nimerudi labda tumechukua na wawili mimi na shoga yangu hapa. Mama ndo shoga yangu mimi napigana naye lakini naelewana naye. Shoga yangu ananipenda hata shoga yangu ananipenda.
Kweli kabisa.
Hem, ngoja kwanza, unampenda?
Kweli kabisa tunapendana hatari.
Sasa mbona mnapiganaga?
Hiyo ipo, mtu akikukosea lazima umpige, tufundishane adabu.
Alafu
Alafu baadaye tunaomba na msamaha, tunaongea.
mnapendana, sasa mbona mnapigana?
Kupigana kawaida, vikombe vyenyewe kwenye kabati vinapigana sembuse. Sisi mimi na shoga yangu ambaye tunaongea lake langu lake langu lake. Kwa hiyo kupigana kawaida, lakini huku tunajambiwa sana tena na lika letu jamani.
Wewe umejuaje kama unarogwa kama wewe mwenyewe sio mchawi?
Nimejua vipi kama mimi nalogwa? Kwa sababu mimi kismart nacho. Yaani nimezaliwa nacho kismart. Sawa? Kwa hiyo mimi mambo yangu yanavyokuwa sawa pia najua. Muda mwingine yani mama yangu mimi ananiambia kabisa, Aisha, mbona sio kawaida yako upo hivyo eh? Kwa hiyo mimi nakuta najua, unakuta mtu saa nyingine hata ya mambo ya kupeana hela unampa rafiki yako hela kimapenzi tu. Ile ile hela yako inakuponza. Muda mwingine unaogopa kumsaidia rafiki yako. Unaamua kitu chako sasa ubaki nacho mwenyewe, uhangaike nacho mwenyewe. Una tatizo, unashindwa kumwambia rafiki yako. Kwa sababu unajua kabisa naweza nikamwamini afu asiaminike. Huku Sogodo ndo tulivyo, lakini Sogodo sisi tabia sijui kusema wanawake wa Bukujelo hakuna. Sijui wanavyosema wanawake wa bukubuku huku hakuna.
Huko kuolewa mpo wa kuolewa.
Tunaolewa tu vizuri. Sasa mimi na
Hebu sasa waambie watu ili waondoe hiyo mentality ya kwamba nyinyi watu wa Sogodo hamuolewi, sijui magubegube yako humu.
jamani,
Hebu waambie huku magubegube hakuna, yalishaondoka miaka hiyo. Sasa hivi sisi Gen Z, kizazi cha sasa cha Sogodo, tuko kwa ajili ya kuolewa watakatifu. Watu waamini, waambie sasa.
yani huku Sogodo magubegube hakuna. Mishangingi iliyokopo zamani nadhani mnaijua jamani. Watu wa Sogodo nadhani mnajijua. Mishangingi iliyokopo huku sasa hivi kila mtu ipo huko. Sasa hivi tulobakia kwa watoto 2000. Tuko lele lele watoto wa Sogodo. Na wazuri vipi? Bahati hizo tunazo tunaziona, sema kuna watu wanazikalia huku huku Sogodo.
Kwa mashangingi yale yote yameondoka, kizazi cha karne kimeondoka.
Sasa hivi tumebakia wastaarabu, hamna mwanamke wa buku huko wala bukujelo.